Naam, hujambo mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana kwenye Tamrini ya Channel 1, nikitumai ya kwamba wiki yako imeanza vyema na ya kwamba uko tayari kukabiliana na wiki ambayo iko mbele mtazamaji, nikitumai ya kwamba vilevile unazidi kujikinga kutokana na athari za janga la virusi vya korona. Na hivyo basi mtazamaji, hapa kwenye studio tunazidi tu kujadili masuala ambayo yanakuathiri kwa njia moja au nyingine. Na hivyo basi kwenye mjadala wetu leo hii tutakuwa tunaangazia swala ambalo limekumba jamii na kuzidi kuongezeka wakati huu ambapo ulimwengu unakabiliana na janga la virusi vya korona. Mtazamaji, kumekuwa na ripoti ambazo tumekuwa tukipokea kuhusiana na ongezeko la mimba za mapema miongoni mwa wasichana, hususan wakati huu ambapo wako pale nyumbani. Na kumbuka ya kwamba ni swala ambalo lilikuwa linashuhudiwa hata hapo awali, na hivyo basi tutakuwa tunajadili hilo swala kufahamu, je, tatizo liko wapi na je, kuelekea mbele ni hatua zipi ambazo zinastahili kuchukuliwa ili kumlinda mtoto wa kike. Na hivyo basi kuzungumza kuhusiana na mjadala huu nitakuwa nikizungumza naye Fikirini Jacobs ambaye ni kiongozi wa wanafunzi, na vilevile tutakuwa naye Sadia Hussein ambaye ni mchanganuzi na vilevile mwanaharakati wa kutetea masuala ya wanawake katika jamii. Hayo yote tutakuwa tunayapata hapa baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza kabisa tuanze kwa kupata shajara. Naam, karibu mtazamaji kwenye taarifa kamili. Naitwa Nancy Okware, na basi kwenye mitandao ya kijamii ikiwa ungependa kuchangia kwenye mada ambayo tunajadili leo hii, pale kwenye Twitter utatupata @KBCchannel1, @NancyOkware, na vilevile pale kwenye mtandao wa Facebook utatupata Nancy Okware na vilevile KBC Channel 1 News. Tupe maoni yako kuhusiana na mada hii, na bila shaka tutakuwa tunakupa ama tunayasoma na kuyajadili hapa kwenye studio. Na basi mtazamaji, moja kwa moja tukianza kwenye mjadala wetu leo hii ni kwamba kama nilivyokuwa nimekudokezea awali ni kwamba tunazungumza kuhusiana na swala la mimba za mapema miongoni mwa watoto wa kike, na swali ambalo tunauliza na tunajaribu tu kupata majibu, pengine ni tatizo lilianzia wapi na suluhu ni ipi? Na basi wageni wangu wako kwenye studio, Fikirini Jacobs na vilevile Sadia Hussein. Karibuni sana kwenye studio zetu tujadili hili swala ambalo pengine wengi hawataki kulizungumzia, lakini swala ambalo linazidi kuonekana kuathiri jamii kwa njia kubwa. Pengine nikianza na wewe Bwana Fikirini Jacobs tu tupate maoni yako, tatizo lilianzia wapi humu nchini?
Kwanza nashukuru sana kwa hii nafasi na kwa mwaliko. Nafikiri swala la mimba za mapema ambalo tumelishuhudia hivi miaka ya karibuni na siku za karibuni, hasa hususan wakati kama huu wa corona ambapo limeongezeka kwa mapana sana. Nafikiri ni swala ambalo lilipata kujipa sura katika taifa hili la Kenya wakati ambapo sisi kama wanajamii tuliacha kuyazungumza maswala ambayo yanakumba jamii na kuyaangalia, kukumbatia desturi mpya za kimaisha hivi kwamba tukawasahau ndugu zetu na ule ushauri ama ile mifumo yote ya kijamii na kidesturi ambayo tulikuwa tukitumia labda kuzungumza na wao tukaisahau, tukaizika katika kaburi la sahau. Kwa hivyo ni swala ambalo lilijipa sura kwa mtazamo wangu punde tu tulipoacha kuthamini maswala ya kijamii kwa kukumbatia mila na desturi za kigeni. Asante.
Na bila shaka ningependa kumhusisha Bi Sadia pengine kuhusiana na hilo swala. Kwa mtazamo wako we mwenyewe ni kipi ambacho unaona pengine kimechangia kabisa kuongezeka kwa hili tatizo la mimba za mapema, si wakati tu huu wa janga la virusi vya korona, lakini hapo awali bado tulikuwa tunaripoti vile visa? Ni kwamba majukumu yametelekezwa ama kwa kauli yako tatizo kuu liko wapi?
Kwa kweli kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama hapa. Mimi ningesema mahali tatizo imetokea ni wakati ambapo jamii imeanza kufikiria ya kwamba ni msichana pekee ndio aibu inamfuata, bali sio kijana. Sasa kijana anaamua anaweza chezea wasichana hata kama ni 20, lakini yeye bali habebi mimba wala hapati aibu yoyote, yeye anaonekana ni shujaa. Lakini msichana ndoto yake ndio Inaisha na hakuna mtu ambayo anatoa sauti kukemea kijana. Kwa hivyo wanaendelea kuhakikisha ya kwamba wanatumia motivation kuweza kuhadaa wasichana na kuwaharibia maisha zao. So naweza sema ni sisi jamii tumekosea kuwaongelesha wanaume pia.
Bwana Fikirini, kama kiongozi vilevile wa wanafunzi, na tunatazama ya kwamba hili tatizo la mimba za mapema, unapata ya kwamba kuna watu ambao ni wakubwa ama watu wazima ambao unapata ya kwamba wamewatia ama wamewatunga mimba watoto wadogo. Je, ni kwamba wale vijana ama hawajazungumziwa kuelezwa ya kwamba ikiwa tunazungumza kuhusiana na swala la mimba za mapema, hatuzungumzi tu kuhusu msichana, ila ni sharti vilevile tumuhusishe kijana?
Kijana. Kweli kabisa, kwa sababu unavyosema ni kweli. Mimba, msichana kupata mimba si swala la kiroho mtakatifu kama ilivyokuwa wakati wa Mariamu. Ni swala ambalo lazima kuwe na tendo baina ya mvulana na msichana. Wajua, kitu kimoja ambacho nimekuwa nikizungumzia sana kuhusiana na masuala kama haya ya mimba za mapema ni ukiwa kwa mfano uko katika giza usiku, alafu uwashe taa, utapata kwamba vile vidudu vingi sana vinakimbilia pale kwenye ile taa. Tatizo kubwa ambalo tuliko nalo ni kwamba tulipoanza kuyazungumza masuala ya mimba za mapema na wasichana katika kuanzia Umoja wa Kimataifa kuja Afrika na hata katika Kenya, katika makundi yote ambayo ni ya kijamii ya kutetea haki za wanawake, kila mmoja alikuwa akizungumza masuala ya msichana, msichana, msichana. Sasa nikasema kwamba tukimmulika sana yule msichana tunamfanya pia awe vulnerable, wakati si yeye anajitunga ujauzito. Ni swala changiza, kwa maana lazima kuwe kuna mchango wa mwanaume pia. Kwa hivyo kama wanajamii ni sharti kama tunataka tusuluhishe swala la mimba za mapema katika dada zetu, tuwaite wanajamii wote, si wazazi, si vijana wa kiume, si vijana wa kike, wote tuwahusishe kwa pamoja. Nafikiri kwa hilo kila mmoja akiwajibika tutaweza kulipata suluhisho rahisi sana. Kweli.
Naam, na pengine Bi Sadia, umeona ya kwamba kuna yale ambayo yamekuwa yakitekelezwa katika kuhakikisha kwamba hiyo dhana inabadilika, dhana kwamba ikiwa kuna lile tatizo la mimba za mapema basi tunazungumza kwa sana kwa yule msichana, ama ikiwa pengine pale shuleni unapata kwamba wasichana wanazungumziwa na walimu kujaribu kuambia kwamba ikiwa utafanya hivi basi itakuwa kuna yale madhara. Je, kufikia sasa hivi tumejionea na tumesoma tukaona ya kwamba tatizo liko katika pande zote mbili. Ni kipi ambacho kinastahili kufanywa kuanzia sasa hivi tofauti na kile ambacho kilikuwa kikifanywa ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anahusishwa katika hili swala?
Mimi ningependa ya kusema ukiangalia sana jamii zetu vile niseme tu ni mila yetu, mara nyingi mama akilinganisha kijana yake na msichana yake, msichana saa ile anataka kutoka kwa nyumba anaulizwa unaenda wapi? Unatoka tu kwa nyumba, hata pengine hata uendi mahali. Lakini kijana hata akikuwa amekaa nje ya nyumba siku mzima, hakuna mtu anataka kujua ako wapi. Kumbe pengine anaenda anachezea maisha ya wasichana wengine. Kwa hivyo mimi ningesema kile ambacho hatukufanya ambayo tunatakikana tufanye ni kwamba vijana wanafaa kujua lazima walinde hadhi ya madada zao. Kwa nini nasema hivyo? Tuchukulie mfano Fikirini akuwe ni ndugu yangu. Mimi leo nikipata mimba nimkujie nimwambie kakangu mimi nimepata mimba, atachukua kisu atake kudunga mwenye ameniweka mimba. Lakini yeye akiona ameweka mimba msichana mwingine atamwambia wewe ulikuwa unatembea na wanaume 10, si mimi. Mbona yeye kwake ni rahisi kuweka mimba wasichana wengine, lakini dada yake hataki awekwe mimba? Umeelewa? Inamaanisha kuna kauchungu fulani. Dada yako hutaki haribiwe maisha, lakini wewe uko tayari kuchezea wasichana wengine. Kwa nini basi tuchukulie kila msichana yeyote mwenye tunamuona barabarani, sisi kama vijana tuchukulie huyu ni dada yetu na hatufai kuchezea hadhi yake na tuchunge maisha ya wasichana wetu. Juu mimi napenda kuwaambia wanaume, kila mwanamke wachukulie either ni mama yake, akiona ni umri anamzidi achukulie ni mama yake, kama ni rika yake aone huyu ni dada yake, kama ni mdogo wake, wewe uko miaka 50 unataka kubaka ama kuweka mimba msichana wa miaka 15 hivi, si uchukulie ni msichana yako basi. So wanaume kama watafikiria hivyo, yule mama yoyote wamemuona ni mama yao, Yule msichana yote umemuona ni dada yao, kama ni mdogo kwa umri yao akuwe ni msichana yao. Hakuna jambo litaharibika na tutaishi salama. Si lazima msichana peke yake ndio saa yote akuwe na tahadhari. Hata wewe kijana ujue kufanya kitendo kama hicho ni haramu na ni mbaya katika mbele ya Mwenyezi Mungu, na pia unaharibia maisha ya dada yako ama msichana yako ama mama yako.
Bwana Fikirini, hili swala la wale vijana kuwachukulia wale wasichana kama ni dada zao, ikiwa ungependa ili lifanyiwe dadako basi usilifanye kwa mwenzako. Na unapotazama jamii ya sasa hivi, je, unaona ya kwamba inawezekana kwamba tutafika wakati ambapo wale vijana, manake kuna wale ambao tayari wako na hiyo dhana ya kwamba huyu ni dada yangu, huyu ni jirani yangu, hivyo basi sistahili kufanya hivi. Unaona ya kwamba jamii ya sasa hivi iko tayari kukumbatia hili swala na kusema ya kwamba nitamlinda jirani yangu kama vile ambavyo ningependa nilinde vile vile?
Sawa, mimi nafikiri swala hili la mimba za mapema kwa mapana yote ni swala la kijamii. Ni vigumu sana kutoa suluhu la swala la kijamii kwa kutumia mfumo maybe wa kibinafsi. Wajua, kijana na msichana ni kati ya jamii, lakini kuna watu wengi sana katika jamii ambao pia bado hatujawazungumzia hapa. Tukizungumza kwamba kijana amuone msichana kama ndugu yake ama msichana amuone kijana kama kakake, linawezekana, lakini haliwezekani kwa kuamka asubuhi na kuomba tuseme kwamba tayari litabatilika. Ni sharti tutweke guu begani, tuwafuate wale wanajamii, tukazungumze nao kwa mapana. Kwa mfano, tukiona hizi ishara za mimba za mapema, mimi naweza nikalinganisha na mti ambao umenyauka. Shida haliwezi kuwa kwamba liko katika majani, shida liko kwenye shina, liko kwenye mizizi. Kuna watu ambao tumekosa kuwataja na ni wahusika wakubwa sana katika visa hivi, wazazi. Kwa sababu Nancy, mimi sijakaa miaka mingi sana katika dunia hii, lakini nafikiri Sadia anaweza akatueleza. Nafikiri ukiangalia kihistoria na kimila ya kidesturi hata ya Kiafrika, nafikiri ilikuwa ni desturi kwamba wazazi hususan babu zetu na nyanya zetu wangekaa na sisi kama wajukuu wakatueleza hali halisi ya ulimwengu ilivyo. Lakini ukiangalia siku hii ya leo, tunatafuta suluhu la shida ambayo labda babu yangu ama nyanyangu angesuluhisha. Lakini kwa sababu ya mitindo mipya ya kijamii, hakuna mzazi wangu anayeweza, labda ni wazazi kidogo sana ambao bado wanatambua baba zao na ambao bado wangeruhusu watoto wao wakaweze wakakaa na babu zao na nyanya zao. Kwa hivyo nafikiri tatizo hili ni tatizo la kijamii. Kama kweli tungetaka msichana ama mvulana wakaonane katika jamii kama mandugu ama katika dada, ni sharti tuanze kule chini, ni sharti tuangalie ni wapi ambapo tulikosea. Mimi naona tumekosea mahali pamoja padogo sana. Tulitoka katika mila zetu tukatembea kusafiri kwenda kwa mila za wenzetu na tukakosa kufika, tukabaki katikati. Sasa huku tulikotoka hatuko, na kule tulikokuwa tumepania kufika pia bado hatuko. Sasa tumekuwa tunang'ang'ana tu na mitindo mipya ya kila siku ya vile tutakavyoishi, lakini ukweli mchungu ni kwamba hata kule ambako tunaelekea tukifika tena bado tutapata suluhisho la hili tatizo. Tatizo liko hapa ni moja tu, kwamba jamii yetu kama vile ambavyo babangu mzazi angeona mtoto wa jirani yangu anafanya ubaya na akamkashifu, na mzazi wake akampongeza babangu kwa kumsaidia kumratibu tabia ya mtoto wake. Ikirejea pale pale, nafikiri tutakuwa tumepata baadhi ya suluhisho la kusuluhisha haya matatizo. Lakini dunia hii ya leo, mimi nikisimama nikikashifu kijana wa mtu fulani kwa sababu anafanya makosa, wazazi wake hata wanaweza wakaja wakanivamia. Kwa hivyo nafikiri tatizo liko kwa wazazi pia. Tuangalie wazazi na jamii kwa pampana vile ambavyo tumekuwa tukiishi. Ili nafikiri tukizingatia kuhusisha wale ambao tumewasahau babu zetu na nyanya zetu, nafikiri itakuwa vizuri sana kwamba tutapiga hatua. Alafu niruhusu niseme hivi Nancy. Ukiangalia zile jamii ambazo zimetajwa sana na desturi ya kuua wazee, nafikiri utakubaliana mimi kwamba ni jamii ambazo pia hii milipuko ya hizi mimba za mapema zimejaa sana. Kwa sababu dunia hii ya leo tumekengeuka kiasi cha kwamba huwezi pata mzazi, mama ama baba, amekalisha kijana wake ama msichana wake, anamweleza mambo kama haya. Yaani yakizungumzwa ni kama ni tabu, ni kama mambo ambayo hayafai kuzungumzwa mahali ambapo pako na wazazi.
Sasa yule mzazi tayari ile jukumu lake ameliondoa, lakini yule ambaye labda angekuwa akalisaidia ni babu yake, ambayo walimpa sifa ya kwamba ni mchawi ama wamempa sifa ya tofauti na wako mbioni kummaliza. Mwisho wa siku tumemwacha huyu kijana akiwa hana msaidizi, hana mtu wa kumzungumzia. Waliobaki ni makundi ya kijamii, mashirika ambayo yanawafuata hawa wasichana, wanazungumza nayo shule, lakini hawaendi hata chini wakazungumza na wazazi. Kwa hivyo kama ya mashirika yangezungumza na watoto, pia wateremke chini wakazungumza na wazazi wao. Nafikiri ili tuondoke, yani ili tuilipe ile holistic approach, mwisho wa siku nafikiri utapata suluhisho.
Naam, bila shaka ni vyema kwamba umeibua hili swala la jamii kuhusika pana katika kuhakikisha kwamba wanamlinda yule mtoto na kumpa yale maadili, na umeibua swala kuhusiana na wale wazee kutelekeza majukumu yao.
Kweli, kweli. Majukumu yao.
Na pengine Sadia, ni kwamba wazee wametelekeza majukumu ama kizazi cha sasa hivi hakitaki kuwahusisha wale wazee katika yale majukumu. Maanake unapotazama watoto wanaoishi mjini ni kwamba ni vigumu wakwende kule mashambani kutembea, unapata kwamba wanakwenda mara moja kwa mwaka, hivyo basi wanasalia tu kutegemea yule mzazi kuzungumza nao, kuwapa yale maadili ambayo hapo awali yalikuwa yakitelekezwa ama yakitekelezwa na wale wazee.
Mimi kuna jambo moja sitakubaliana na kakangu ya kuwa tumeigiza sana mila ya wengine na tumewacha mila zetu. Ukiangalia sana huko penye mimi natoka, siwezi sema tunafata sana mila ya wengine. Ukiangalia tunafata sana dini na si mila. Na ukiangalia sana tukilaumu mila za wengine, je, sisi wazazi tulikosea wapi ndio watoto wetu wafate basi mila ya wengine? Mimi siwezi sema tuseme kwa mfano tuko na sheria ya watoto. Sheria ya watoto imechangia vipi watoto kufanya vile wanajisikia? Zamani shuleni umechelewa kidogo unaadhibiwa. Kuna vitu umefanya umepatikana nazo unaadhibiwa. Umepata mimba haurudi shuleni. Inakuwa ni ngumu msichana tena kupata mimba. Haya, kijana akiweka mimba msichana alikuwa anawekwa ndani. Siku hizi sheria ya mtoto inasema msichana akipata mimba anaweza endelea kusoma mpaka ajifungue na arudi shule. Si ni rahisi sasa kupata mimba juu si hatia hata. Tumeelewana mpaka hapo? So tusilaumu culture ya wengine ama mila ya wengine. Alafu kitu moja nataka nifafanue zaidi. Inategemea kila jamii ina tuseme inakumbana aje na issue za kijamii ama tuseme mimba kwa mfano. Katika jamii yangu wanaamini msichana hafai kupata mimba, si ndio? Ni nini wanaweza mfanyia ndio asipate mimba? Kwa mfano wanafanya ukeketaji ili kuona ya kwamba mimba hazifanyiki. Lakini ukichunguza sana ni mila potofu ambaye haiwezi leta suluhu kwa meza. Vile alisema ile jambo nakubaliana naye ni kuangalia mizizi. Kwa nini msichana apate mimba? Kwa nini msichana hafai kupata mimba? Hizo ndio vitu tunafaa kujadili, na ni vipi tunaweza husisha hao vijana pia wajue wakikua wakubwa ni vipi wanaweza linda hadhi ya madada zao. Turudie hapo kwa wazazi. Mzazi, wewe ndio mtu wa kwanza mtoto wa kuchukua tabia. Wewe mwenyewe ni mlevi, mtoto wako atakuwa aje? Au msichana yako atakuwa aje? Atachukua tabia zako. Wewe ndio unafaa kukuwa mlezi, kama kimombo wanasema role model. Ukuwe mfano mzuri kwa mtoto wako. Kama unarudi nyumbani, tuseme kuna wale wamama ambao hawana mabwana. Unakuwa mfano aje kwa wale wasichana wako? Je, kuna vitu unafanya mbele ya watoto? Je, kuna vile unafundisha hawa watoto wako waharibike? Kuna vitu mingi. Alafu kuna masala ingine yenye watu huwa hawazingatii sana mara nyingi. Ukiangalia watoto, shule iko wapi, umbali kiasi gani na kijiji.
Aha.
Utakuta ya kwamba kijiji ni iko pande hii, alafu shule iko mbali. Tuseme kuna msitu kabla ufike hata kwa shule. Je, hawa watoto ni nini inaweza fanyika kabla hata warudi nyumbani? Je, sisi kuna katika jamii vile alisema ni watu wengi sana. Kuna waumini wa dini pia. Je, washawahi kalisha ama waite jamii siku moja Juu wako na platform nzuri, ni watu wanasikizwa sana. Je, wanaita jamii pamoja, wawafanyie muhadhara, wawaelezee, jamani, watoto wetu wakuwe watu wa maadili mema, wakuwe hivi. Kuna vitu wanafundishwa kweli? Hakuna kitu wanafundishwangwa. Mtoto anaenda anajifundisha mambo mengine huko shuleni. Na ukiangalia kuna wale ambao tuseme hata hawapati kuangalia kutizama teknolojia mpya. Tuseme ati ni simu inawadanganya.
Naam.
Kuna wenye wanatoka ushago hata simu hawajui ni nini, lakini bado mimba ndo hiyo hiyo. Kivipi? Kuna umaskini. Nancy, fikiria, kuna kama mimi ile kaunti natoka 72%, hiyo ndo poverty index yetu, 72%. Ukiangalia wale wasichana, tuseme mfano wanahitaji sodo, sanitary pad, hawana, wazazi ni maskini, atatoa wapi? Pengine atapatana na kijana ya bodaboda ampe 100 anunue ile sodo, mwishowe mimba ndo hiyo, na hata hujui ulaumu nani. Kwa hivyo mimi ningesema jamii inakuanga na suluhu ambazo haziwezi tatua hizi ishu za mimba za mapema ama kama mfano ukeketaji haiwezi kuwa suluhu. Ni suluhu gani tunafaa kuleta? Ni sisi wote tushikane pamoja, tuone ya kwamba tunalinda hadhi ya huyu mtoto msichana pamoja na huyu kijana, kumwambia ya kwamba aweze kuheshimu wasichana.
Naam. Kuna hili swala kuhusiana na haki za watoto na matumizi ya vilevile teknolojia, na unapata ya kwamba pengine Bwana Fikirini, unapopata mtoto hapo kitambo watoto walikuwa pengine jirani anaweza akamchapa mtoto wa jirani na hakutakuwa na tatizo, manake atakuwa anajaribu kumsaidia. Lakini siku hizi kumefika wakati ambapo kuna watoto vilevile wanafahamu haki zao. Ikiwa mzazi vilevile anajaribu kufanya hivi, mtoto anasema haki zangu zinasema hivi na hivi. Na vilevile kuna hili swala la matumizi ya teknolojia na umaskini. Kama alivyosema Sadia ni kwamba si wote ambao wanaweza kupata zile rununu, maanake wengi wamekuwa wakisema kwamba wale watoto wanapotumia simu za rununu wanaona mengi pale. Na vilevile kuna hili swala la umaskini. Je, kwa kauli yako haya yote yanauana vipi katika kuchangia katika ongezeko la hizi mimba za mapema?
Pana mfumo wa kuziunganisha hoja hizi. Nafikiri ukichukua mfano wa jamii, tuseme jamii moja tu katika taifa la Kenya, uiweke katika meza alafu iangalie, ni kweli kwamba utapata hali za umaskini zimechangia, lakini pia kuna upande mwingine hazichangii. Utapata kwamba kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao ni maskini zaidi na watoto wao bado wako na maadili mazuri zaidi katika taifa hili la Kenya, na bado kuna watu ambao wanatoka familia ambazo kila wanachoulizia wanapata, lakini pia bado wanapata hali kama hizi.
Aha, naam. Naam.
Na nafikiri nitajikita katika swala la haki za watoto. Nafikiri swala la haki za watoto, falsafa nyuma ya kuleta swala hili la haki za watoto bila shaka ilikuwa ni kuona kwamba watoto nao wamepata kutambulika katika jamii. Lakini mimi mahali ambapo nakosoa vitu vingi sana katika katiba yetu ya Kenya kwanza na katika hizi acts za taifa letu la Kenya ni kwamba wakati katiba hizi zikipata kuandikwa na kuhusisha maslahi ya kijamii, hususan mambo kama haya kuhusisha watoto, waandishi wa katiba hawakuzingatia zile mila na desturi za zile jamii, kwa sababu kuna mambo mengine mimi kama nimeenda shule naweza nikatoa kama suluhu la tatizo, lakini kuna yale ambayo jamii yenyewe hata kabla niwapelekee katiba ama nisiwapelekee katiba, wanajua sisi tukifuata mfumo huu tutapata suluhisho la hili tatizo. Kwa hivyo nafikiri watu walipokuwa wakiandika hata hizi Children's Act ni watu walikuwa wanajifungia katika hoteli, wakila, wakinywa, wakiandika, wakitoka pale wakapeane watu ambao hawakuwahusisha katika kuiandika. Ndio maana naamini hizi public participation, hizi hatua za kuhusisha jamii wakati wa kuandika vipengee kama hivi vya katiba vya kujali jamii na hata watu tofauti tofauti katika jamii zetu, ile siku vitakapoteremshwa chini kiasi cha kwamba vikaanze chini vikao kupanda juu, nafikiri ile dadangu Sadia anazungumza kile anazungumza na mwingine anazungumza, sasa hatutakuwa tunakosoa ile katiba. Tutakuwa tunasema iko katika katiba na tunaamini kwamba ikitekelezwa tutapata kuiona ikitimia. Kitu kingine kuhusiana na masuala ya katiba ambao tunaona kidogo kama taifa tumeenda kinyume kidogo.
Tatizo letu nafikiri kwa mujibu wa ufahamu wangu kidogo, tatizo letu kubwa imekuwa ni kwamba wakati wa kuitekeleza katiba tunaitekeleza katiba nusu nusu. Tunachagua hapa tupatekeleze, turuke hapa tukatekeleze kwingine. Mwisho wa siku sasa inakuwa kwamba imetuacha baadhi ya jamii tuking'ang'ana. Ndio ile ambayo nimesema pale awali kwamba kuna pale ambapo tulikuwa tulikimbia tukimbilie kwingine, alafu kule pia hatukufika tukabaki pale katikati. Kusema sijui kama dadangu amenielewa niliposema hivyo, lakini nilikuwa namaanisha tu kwamba kwa mfano sisi kama jamii, mimi natoka jamii ya Kimijikenda, Mgiriama hasa. Tukisema Wagiriama, lazima katika desturi zetu kulikuwa na njia kwamba tunaweza katuleta pamoja tukatatua masuala ya kijamii kama haya. Lakini imefika wakati kwamba zile njia zote ambazo labda sisi tungetumia haziko katika katiba, na hiyo katiba ndio inatumiwa kuwalinda hawa watoto. Sasa unapata mwisho wa siku nikijaribu kusimama na ile mila yangu ambayo najua hii inaweza ikatoa suluhisho, yule mtoto anaweza ana haki ya kunichallenge na katiba, kwa sababu hiyo ndio inayotambulika katika mahakama yetu na katika tanzo tofauti tofauti za serikali yetu ya Kenya. Kwa hivyo nafikiri hizi sheria zimechangia mahali pakubwa, kwa sababu zimeacha watoto wetu sana wakiwa watovu wa nidhamu, huku wakijua kwamba sheria imewalinda, kwa hivyo hata ufanye nini bado wao wana haki zao. Ndio maana nafikiri huenda umepata visa vya watoto labda kukimbia kuripoti wazazi wao wao wenyewe.
Aha.
Unaona, tuko mbali sana na pale ambapo tulikuwa, na hata kule ambapo tunaendelea bado hatujafika. Nafikiri kuna mwanafalsafa mmoja alisema kwa Kizungu, lakini tafakuri kwa Kiswahili, akasema tumeiua jana, tumeua kesho, tuliua jana na bado tunaendelea kuiua kesho kupitia yale matendo yetu ambayo tunafanya leo.
Aha.
Nafikiri kama jamii tunafaa tuende ile wazungu wanasema kwa mitandao ya simu, tuende kwa factory settings, turudi kule ground, turudi chini, tuanze kuangalia ni wapi ambapo sisi tulipigwa chenga. Kama ni sheria za Kenya ziliundwa, je, zilizingatia zile sheria ambazo tayari customary laws ambazo zilikuweko katika jamii?
Aha. Naam.
Tukiratibu pale tutakuwa tunapiga hatua, lakini tukiwa tunajua kwamba maoni yangu, maoni yako na customary law yangu, customary law yako pia zimehusishwa, ili kama kuwa implemented, tunaamini kabisa haitaleta ile swala ya kwamba sasa mtoto ndio yuko na haki anajisikia kuliko mimi ambaye mimi naenda na desturi.
Naam.
Kweli.
Wacha nimhusishe Bi Sadia kuhusiana na hilo swala na utazungumza tu kuhusiana na yale amesema pengine mabadiliko ambayo yanastahili kufanywa ili kuhakikisha tunakumbatia mengi katika jamii. Lakini pale kwenye mtandao wa Twitter @UstadhLunani anasema ya kwamba baadhi ya yale masuala ambayo yanachangia mimba za mapema, ametaja tu mengi, baadhi tumeshajadili, lakini nitataja mawili. Anasema ya kwamba kuna shinikizo la marafiki kuwa chagizo kubwa katika hali hii, na vile vile ametaja swala kuhusiana na jamii inaaibika kuambia watoto ukweli. Mtoto wa sasa ni mtoto anayejua mengi sana. Pengine Sadia, kauli yako kuhusiana na hayo?
Mimi kwanza ningependa kuchukua uamuzi ingine kwa sababu mara nyingi ukiangalia mara nyingi tunapenda kulaumu tu mila za wengine, mila za wengine. Lakini mimi nataka kuuliza, saa zingine mila zetu zenyewe zingine ni mbaya. Kwa nini nasema hivyo? Kwa mfano, ndugu yangu alitaja anatoka jamii ya gani? Ya Wagiriama, si ndio? Hiyo jamii inafanyanga nini? Mtu wakati wa tuseme kifo imetokea kakangu, si mnasherehekea? Kuna ile sherehe mnafanya. Hiyo sherehe, je, wanazingatia hii mtoto atakuwa na hali gani? Kuna mila zingine lazima tuangalie na tuone ya kwamba hii mila pia inachangia kiasi gani huyu mtoto wa kike kupata mimba. Kuna mila zingine mingi tu zetu ambazo ni mbaya, kama vile mfano mimi nimekutolea katika jamii yangu tunafanya nini? Ukeketaji, ambayo ni mbaya. Ndoa za mapema tunafanya ni mbaya. Ukiangalia msichana mwaka 13 ameolewa, huyo ni rika yako, ameshaolewa. Wewe uko shule, utafanya nini? Si hata wewe utaenda upate mimba na si kuolewa uliolewa. Juu unaona hata mwenzako ako na bwana, so hata wewe hujui hii bwana ni lazima akue kwa ndoa ndio akue mtu yako. Kuna mila zingine tuseme kwa kweli imechangia sana. Alafu tuongelelea kuhusu hii umaskini, juu ni kama kakangu pia hajanielewa vizuri. Ukiangalia asilimia kubwa ya wale watu wanaishi katika town, Asilimia kubwa ya population ya Kenya nafikiri uliona ni milioni ngapi? Ni milioni ngapi inaishingi town na milioni ngapi inaishingi ushago? Wenye wanaishi ushago ni wengi zaidi. Hiyo tukubaliane. Na bado ukiona zile asilimia mingi yenye zinakuja yenye iko na mimba ni hizi zetu za ushago. Wacha nimchanue kidogo kakangu. Wale wasichana ambao wanaishi towns ama miji, tuseme miji, wanatumia family planning my dear. Ni watu wasichana ambao wamechanuka, wako na access ya nini, wanatumia mipira, wanatumia dawa za kuzuia mimba nini, lakini wale wasichana wetu wa ushago hawajui hizo vitu. Akienda kutana na kijana wa boda amempea 100, siku ya kwanza anaenda shule, hana hata uniform, hana chochote. Unakuta ya kwamba siku ya pili anamuongelesha hivyo hivyo. Na wazazi siku hizi hatuzingatii yule mwenye anapeleka mtoto wako shuleni, je, ni salama? Ni mtu mwenye unamwamini anaweza fikisha yeye salama na amrudishe salama? Hatufikiri hizo. Msichana anarudi nyumbani, pengine ako na huzuni. Kijana hapo katikati anapata nafasi kumuuliza uko na shida gani, pengine naweza kukusaidia. Hapo hapo wanakuwa marafiki, vitu zimeharibika. Kwa hivyo mimi ningependa kusema ya kwamba sisi kama wazazi kwanza tumefail, tumeanguka mtihani ya kulea, si kama zamani. Zamani hata juzi kuna msichana mwingine nilikuwa namwambia, jamani, mimi sasa ndo naanza kujiuliza. Zamani sisi wasichana tunaambiwa ukikalia kiti mwanamume aliondoka utapata mimba. Sasa ndo naanza kujiuliza unapata mimba aje kukalia kiti? Umeelewa? Lakini ilitusaidia juu unaona una hug mwanamume hiyo siku utalala juu unajua ni mimba ulipata. Kwa sababu tuliambiwa hivyo. Ili inakusaidia mpaka unajihifadhi. Kuna mila zingine mzuri tunafaa kuzipokea. Kwa mfano, hata hiyo mila ya wenzetu, kuna mila zingine ni mzuri kama vile mumevaa. Hii si mila yetu. Si tuseme ukweli. Vile umevaa kakangu, Wagiriama wanavaa hivi. Lakini umekaa smart, si ndio?
Wagiriama wanavaa hivi.
Hawavai hivi mila mimi najua vile wanafaa kuvaa, si ndio? Kuna mila zingine ukiiga ni mzuri, lakini kuna zile mila hufai kuiga. Na pia vile vile sisi wenyewe kuna mila tuko nazo tunafaa kuzitupilia mbali. Kwa hivyo mimi ni ile kitu ningependa kusihi sana jamii, tuulizane. Tuanze na waumini wa dini, waanze kuongelesha jamii, tuanze kuongelesha wazazi, tuanze kuongelesha wasichana kwa vijana, tusiwatenganishe. Ile mahali tunakosea, tunaenda tunaleta wasichana peke yao, tunaongelesha. Tunaenda tunaleta vijana peke yao, tunaongelesha. Tunaenda wazazi, wamama kando, wazee kando. Hiyo ndio mahali tunakoseanga.
Naam.
Sheikh akuwe hapo, kama ni pastor akuwe hapo, kama ni mama akuwe hapo, baba hapo, wasichana wavulana, sote tuongeleshane. Na hata walimu wa shule, hata wao mara nyingine wanachangia kuweka mimba.
Naam, bila shaka ni mjadala ambao unazidi kunoga, na Bwana Fikirini, natumai kwamba kunayo majibu ambayo uko nayo kuhusiana na hili swala la mila. Pengine tuzungumze kuhusiana na hilo, na vile vile kuna hili swala la ambalo yule mtazamaji alikuwa ametoa pale kwenye Twitter kuhusiana na shinikizo la marafiki ama ile pia pressure, na vile vile kuogopa kuambia watoto ukweli. Kama vile Sadia ulisema watoto walikuwa wakidanganywa pale kitambo ya kwamba ukiketi hapa baada ya mwanamume kuketi kutakuwa na hili tatizo. Je, unaona haya masuala kwamba yanachangia zaidi pale shinikizo la marafiki, ile pia pressure, rafiki yako anakuambia hivi kisha wewe unatenda vile?
Nitakubaliana na ustadhi ambaye ameyaleta masuala haya. Ni kweli kwamba shinikizo la marafiki hasa wabaya ndo limechangia sana, pia liko na asilimia yake ya mimba za mapema, kwa sababu kubwa ni kwamba mara nyingi sana unaambiwa ukitembea na watu wabaya watano huenda utakuwa wewe wa sita kwa mbaya. Kwa hivyo nafikiri pia kwa upande fulani hilo limechangia, lakini uzuri ni kwamba suluhisho liko bado na wazazi. Kwa maana lingekuwa ni kwamba shinikizo la marafiki la watoto mayatima lingekuwa tofauti. Lakini bora watoto hawa wako na wazazi wao, ina maana kwamba wazazi wameweka msingi wa kwamba huyu anaweza akaenda kwa kina yule wakati wote, wakaenda baharini kuogelea kama kwa mfano kule kwetu, ama wakaenda msituni kuvunja kuni, wakakaa wakazungumza mambo yao, wasikia. Na wakati yakifanyika haya, Wazazi wanalegea mahali ambapo labda mtoto wangu na mtoto wake wameshikana wakaenda, alafu wangu amekuja kuchelewa, mimi nimemgombeza. Wa mwenzangu amekuja kuchelewa, hajagombezwa. Kesho akikaa tena, huyu sasa anabidi anakuja anampokea mamake, mbona tumeenda na mtu fulani hazungumziwi haya, lakini mimi nikienda unakuja unazungumzia. Kwa hivyo pia kwa upande fulani limechangia. Alafu na hili swala la mila, nafikiri swala ambalo liko wazi sana. Kuna mila yetu ya Kiafrika na mila ya kidini, ni mambo mawili tofauti. Dini inatupa mielekezo ama doctrine vile tutakavyoishi, ndio maana ni dini, kwa sababu kuna dini na roho. Sasa dini inatuelekeza vile ambavyo labda tunafaa kuishi, vile ambavyo tunafaa tujamiiane kwenye jamii. Lakini tukizungumza masuala ya mila, kwa mfano ametoa mfano wa mila yetu ya Kigiriama na akatoa mfano kwamba mila yetu ya Kigiriama, sisi huwa tuna matanga. Kwa mfano tukizika mtu leo huwa tuko na kama wiki moja ya maombolezo katika mila yetu ya Kigiriama. Lakini mimi acha nimwambie dadangu pale, nikisema kwamba naona tumetoka pale ambapo tulikuwa na tuko kwingine, ni kwamba vile ilivyokuwa katika mila yetu, mahali ambapo maiti imewekwa pale, kuna nyimbo sisi tunaziita nyimbo za kihoma ambazo tunaziimba kwa malengo mawili, labda kufurusha yule pepo wa kifo na pia kuwafanya wale ambao wamefiliwa pale kupata tabasamu, kwa sababu nyimbo ambazo zimejaa maneno mabaya mabaya ambayo hata hamwezi angaliana hivi na jirani yako. Lakini hungepata mtoto wa shule yuko pale anazunguka pale anazunguka maiti, ungepata wazee peke yake. Mimi nakumbuka nikiwa darasa la 6 nilikuwa nataka kujiibaiba wakati mwingine nikienda kwa hizi shughuli za usiku usiku, na ningerejea pale ningechapwa nyumbani, pia nikachukuliwa nikapelekwa kwa babu yangu, akazidi kunipa ushauri zaidi. Babu yangu aliyemzaa mama. Lakini sasa hivi nasema tumekengeuka kwa sababu gani? Huwezi enda kwa matanga, kwa mfano sisi jamii ya Mijikenda leo hii, ukapate kwamba zile ala za mziki ama za matumbuizo, za nyimbo za matumbuizo ambazo za matumbuizo hususan ya kifo, za maombolezo zilizokuwa zinaimbwa wakati ule, huwezi pata hata mmoja siku hizi za leo. Siku hizi za leo utapata nini? Disco matanga. Disco matanga si mila ya Mijikenda. Disco matanga si mila ya Wabajuni. Disco matanga si mila ya Waluo. Kwa hivyo nikasema kwamba tumetoka katika mila zetu sisi za Kiafrika tukakumbatia mila za kigeni. Leo hii sasa hutapata wale wamama wakiimba zile nyimbo wakizunguka mwili, utapata sasa ni watoto wa shule ndio wanazunguka mwili, na nyimbo zinazocheza ni nyimbo ambayo inacheza kwenye disco ambayo imesetiwa tu kwa muktadha wa pale.
Aha.
Si eti kwamba hata kunatoa ombolezo lolote la ile, lakini ni kwamba ni kama ambayo unafurahikia kile kitendo ambacho unakifanya.
Aha.
Na wakati kile kinachofanyika kuna mama, kuna baba. Si eti ni watoto wote, watoto peke yake ambao wanaenda kwa matanga. Kuna wazazi wako pale bado wamekaa wanaangalia watoto wao wakifanya vile. Wengine tena hata wanawashabikia, wanapigia makofi, wengine wanacheka.
Naona kwamba ni kawaida. Aha.
Ndio maana nasema tunafaa tufanye factory setting ya mila zetu. Na nitakubaliana na Sadia. Ni kweli kwamba kuna mila nyingine ambazo kwa kiasi kikubwa zimetufaa. Na pia vile vile katika mila ni sawa sawa tu na kusema palipo ubaya pia uzuri upo, na palipo uzuri pia ubaya upo.
Naam.
Kuna mila ambazo zimechangia, na swala lingine pia ambalo limechangia nafikiri katika hizi mila zetu ni hili swala la kwamba binafsi kama wazazi, nafikiri hata ukiangalia kwenye mila yetu sisi tuna kitu tunaita dhome. Dhome ni ile kwamba jioni sima inapikwa, babu na nyanya, nyanya amekaa na wajukuu wake wa kike pale, babu amekaa na wajukuu wake wa kiume pale, anawazungumzia masuala kama haya. Yaani mama na baba wanaweza wakawa nje ya ufahamu ya yale ambayo yanaendelea. Ndio maana nafikiri hata zile jamii ambazo zilikuwa zinaheshimu sana jando, zilikuwa lazima wale vijana wakakalishwe kwanza na wazee kule wazungumziwe. Lakini leo hii huwezi pata jamii tayari. Sisi jambo la kwanza hatuthamini hawa babu zetu. Jambo la kwanza hatuthamini hawa nyanya zetu. Watakuja kivipi kuingilia kutoa suluhu ya haya mambo wakati mimi nimemwonyesha babangu kwamba labda mtoto wangu hafai kumtambua sana kwa sababu hakwenda shule, anafaa kunitambua mimi.
Naam. Naam.
Nafikiri hapo ndo ambapo tumekosea nikizungumza sana mambo ya mila.
Naam, asante.
Asante.
Muda umekwisha, lakini Sadia nitakupa sekunde 30 pengine utoe kauli yako ya mwisho kuhusiana na huu mjadala.
Nimefurahi sana vile amesema tunadharau mababu. Siku hizi tunawaita analog. Wow.
Guka.
So kitu moja nataka kuongelelea kuhusiana na yule jamaa alituma Twitter.
Kuhusiana na hiyo peer pressure iko, lakini nataka kurudi hapa kwa wazazi kuweza kuogopa kuongelesha nini watoto.
Aha.
Mama anafaa kukuwa rafiki wa kwanza wa msichana yake. Wacha nikwambie, hizo vitu mbili ni kama zinaoana. Kwa nini mimi nikuwe na pressure ama shinikizo kutoka kwa marafiki? Ni kwa sababu kuna mamangu ni kama hayuko rafiki sana kwangu. Kwa hivyo nikikumbana na jambo nakimbilia nani? Au marafiki. Si watanipoteza. Lakini kama mama atakuwa rafiki mzuri sana wa karibu kwa msichana yake, anamwita msichana wangu njoo, anamkalisha, anamwambia kuna vitu fulani ambayo msichana hafai kufanya, kuna hivi na hivi na hivi. Kama uko karibu sana, ni wewe ni rafiki wa kwanza wa msichana yako, kila kitu atakuwa anakueleza. Atakuja akwambie, mami, leo kuna kijana amenigusa hapa, atakueleza. Lakini kama wewe tayari mtoto anaingia na anakuogopa, atakueleza nini? Hawezi.
Naam.
Anaweza bakwa, ashindwe hata kukueleza.
Naam.
Kwa hivyo mimi ningependa kusema ya kwamba wazazi, uwe baba uwe mama, mkuwe rafiki wa kwanza kwa watoto wenu. Na wababa wa mama pia kuna kitu moja nataka kuwaambia yenye hatujaongelelea. Kuna mila ingine hatujataja ya defilements. Sana sana siku hizi wakati hii wa corona, incest imezidi sana. Watu wa familia wa karibu wanabaka wale watoto wao, imekuwa kubwa sana. Wamama nataka kuwaambia hivi, kama wewe unajua yule mtoto uko nayo biologically si mtoto wa huyu mzee mnaishi na yeye ambaye huyu mtoto anafikiri ni baba yake, si wewe peke yako ndo unajua hii mtoto nani alikuzalisha. Tafadhali usiweke karibu na huyo baba, asikuwe rafiki wa huyu baba. Itafika mahali huyu baba atareact vingine na huyu msichana, hivyo ndo inamfanya mpaka anaendelea anaenda kubaka yeye.
Hivyo basi, aha, naam. Naam.
Na sisi wamama tuchunge sana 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 na wasichana wetu, na tukue waangalifu sana kila wakati.
Naam, asante sana. Bila shaka muda umetupa kisogo, lakini nawashukuru sana kwa kuchangia katika hii mada. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Fikirini Jacobs na vilevile Sadia Hussein kuhusiana na hilo swala la mimba za mapema. Na kufikia hapo tunafika kwenye tamati ya Tamrini. Shukrani sana kwa kutazama. Taarifa zaidi utakuwa unazipata mwendo wa saa 7 kamili. Naitwa Nancy Okware, mfasiri wa lugha ya ishara ni Susan Thuku. Kwa heri.